Ndugu mgeni rasmi, kabla sijaanza nikupe context ya kwa nini hawa wenzangu walipofika kwa muda mrefu watanielewa. Hichi kimekuwa ni kilio changu kikubwa sana kwa wanafikra, especially watu ambao waliofanya biashara. Mara ya mwisho nilikuja na solution. Mimi background yangu ni HR, nimefanya kazi benki kwa miaka 4 kama senior HR kule, so nina passion kidogo kwenye mambo ya kuajiri na vitu kama hivyo, lakini nilifanya upande wa analytics, kwa nina data na kila kitu, kwa naona vitu vingi. Nilipokuja mara ya kwanza mgeni rasmi, watu walisema wewe hujui biashara, hujui shida tunazozipitia. Nikasikia yale maneno nikasema isiwe kesi. Leo nimekuja na a talent perspective, yaani maana ya kwamba perspective ya yule mtu unayemwajiri, kwa sababu nimekuja kugundua sina perspective ya mfanyabiashara, lakini na perspective ya mtu anayeajiriwa. Je, sisi tunaoajiriwa tunategemea nini kutoka kwa wewe mfanyabiashara? Kabla siendelea, nimetumia neno talent. Utajiuliza, is Twaha a talent or not? Sasa nataka niwaelezeni kwa nini mimi napenda kuja kuwashauri kuhusu hiring. Kuna aina mbili ambayo watu ambao wanatengeneza pesa kwa kupitia biashara. Ya kwanza ni startup. Nataka niweze hii inaongea kwa lens yangu mimi, nataka nizitofautishe vitu viwili. Kuna startup na kuna business. Startup ideally ni problem solving business. Yaani wao hawajali kutengeneza faida kwanza, wao wanajali kutengeneza kusolve tatizo and then profit inakuja as a result. Ndio maana ukiangalia kampuni nyingi kubwa ambazo zinaanza kama startup, Amazon, Facebook, zote ziliendesha kwa hasara kwa kipindi kirefu, mwishoni ndio zikaja kutengeneza faida mbeleni. Alafu kuna business ambao na imani wote humu mnajiita business, mnasema mimi ni startup kwa sababu unaanza unajiita startup, lakini wewe ni biashara, kwa sababu sifa yako kubwa ni nini? Profit first. Yaani unataka utengeneze pesa from day one. You are solving a problem as a result ya wewe kufanya ile biashara. Nauza asali, hamna mtu ana shida, lakini kuna soko, nauza. Kama utapata faida, lakini shida yangu mimi sio kusolve tatizo lako, shida yangu ni kutengeneza pesa. Nataka nimefanya hivi ili kwa sababu hii ina set up mindset ya hawa watu wawili. Hawa watu wawili wana mindset tofauti when it comes to hiring. Ukimwona huyu talent ni nini? Expense, not investment. Huyu talent kwake ni investment kwa sababu hana shida na kutengeneza pesa, anataka kutafuta mtu anaweza kumsaidia kusolve tatizo haraka haraka. Lakini pia kuna two types of hires. Hire ya kwanza, experienced hires. Hii ni rough 3 plus years of experience, kwa maana kwamba mtu akishakuwa na miaka 3 kwenye eneo tunaweza kusema huyu ana experience na ile eneo. Huyu mtu mara nyingi anakuwa a bit expensive, not cheap, kwa sababu anakuja with knowledge, lakini pia ana bringing expertise kikubwa, most of the time anakuja na best practice. Lakini hawa mara nyingi wanakuwa hired kwenye revenue generating roles. Haimaanishi kwamba hawai hired kwenye other roles, lakini mara nyingi revenue generating roles. Alafu kuna non experienced hires, graduates na career starters. Umemaliza chuo, umefanya kazi less than a year, tunasema wewe ni non experienced. Hawa mara nyingi wako very cheap, low cost, best for process driven roles. Tunasema non revenue generating roles, maana yake admin support functions. Alafu wana uwezo wa kujifunza haraka. Hapa unaangalia tabia, discipline, mambo ya Cholo anayopenda. Hapa unaangalia culture fit, ana fit kwenye culture yako, lakini pia unaangalia ana solve tatizo lako moja kwa moja. Sasa umefanya biashara, huwezi kuajiri siku ya kwanza, tunaamini huwezi kuajiri. Where to start delegating? Yani sasa unaanza kudelegate wapi wewe kama CEO? Hapa naongea na ma CEOs. Unaanza kudelegate wapi? Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa delegate cha kwanza ni non revenue roles. Non revenue role, Cholo akiamka asubuhi kama yeye ndo inabidi adili na petty cash. Na nitamtumia Cholo kama CH design kwa sababu nimepata consent yake. Hiyo ingine biashara yenu sina consent, sitaki kuja kunifunga. Kwa hiyo nitamtumia CH tu kwa sababu yeye amenipa consent ya ku expose some of his details azonipa, lakini pia amekubaliana na mimi kuichambua biashara yake. Admin, customer support, back office, fulfillment. Hizi kwa sababu ni repeatable tasks, rahisi, experience haina, yani training tu, hauhitaji kutumia utashi wako. Alafu baada hapo unavyozidi kukua unaanza kuvuta sasa, una invest. Hapa una delegate, hapa una invest. Umeona lugha zimetumia mbili tofauti. Hapa una delegate maana yake unamwachia mtu kazi. Hapa una invest. Investment maana yake nini? You go out and seek people ambao watakuja wata impact biashara yako. Revenue generating roles cannot be trained, experienced hires pay more for immediate result. The hardest investment to make. Kwa sababu unahisi kwamba ukimlipa mtu hela nyingi Kwa sababu anaweza asikurudishie ile hela, na ndio ndo biashara tunapata shida, where businesses people get stuck. Talent is an expense, not an investment. Kwa hiyo mentality ya wafanyabiashara ni kwamba we are risk averse on talent because they fear wrong hires will kill their business. Pia kusikia wapi sentence? Ukifanya kosa moja tunakufa. Mnamjua nani anasemaga hiyo statement? Eh? Haya. Kwa maana yake unaogopa tu kukosea kidogo unaweza ukafa. Sio unasema biashara ukiwa miaka miwili mitatu ukifanya makosa madogo umekufa. Matokeo yake ni kwamba nini? Wana delay kuhire au they hire cheap people for the roles that need expertise. Matokeo yake biashara haifi, ile ina plateau. Na uzuri au ubaya wa nchi yetu inaruhusu a lot of mediocre business iendelee kusurvive kwa sababu uchumi wa nchi yetu sijui, lakini unaweza kusurvive kwenye biashara yako bila kuwa na innovation, lakini bado ukaendelea kuishi na usigrow wala usife. Hii yote ni kwa sababu sasa case study, sijui kama kuna kitu hapo. Sasa hapo nakuja sasa natumia CH Design. CH Design mwanzo wa mwaka huu, ndugu Gemdasi, kama uliona tulipost kwenye LinkedIn, walitupa target yao moja. Target gani mnaweza mkanijua alijipa CH ambayo inajulikana sasa hivi? Website 50. Sawa? Mimi nilifurahi sana, nikasema hii itamlazimisha CH aanze kuiangalia talent kwa namna nyingine. Target aliyojipa ngapi? Kwa hiyo mimi nikasema approximately, amenipa approximate value. Jamani, tusichukue calculator. Kila website ni milioni average. Inaweza kana nauza 300,000, zingine milioni 5. Tuishi hapa for simple mathematics. Hajaajiri. Sawa eh? Hizi ni namba ziko za ukweli. Hajaajiri mtu wa sales. Kaamua yeye kama MD na director of operations na tumeona Lukman wameamua bana, hii jukumu tutalichukua sisi, tutafanya sales, tutafanya onboarding, tutafanya delivering of the product, alafu tutafanya na support after delivery. Four roles wamejipa wenyewe. Matokeo yake mpaka sasa wanauza website sita ambao watakiwa wameuza website karibia 10 na kitu. Revenue collected average 6 million. Projection maana kitu wakiendelea kwa spidi hii mwisho wa mwaka wata collect kwa 18 watakuwa collect milioni 18. Business tumeridhika. You can live on this on business, si ndio? That is the profit. Margin zao tuseme ni 70%, ni hela nzuri sana. Unaishi vizuri, maisha yanaendelea Tanzania, tunaenda mbele. Sasa mimi nakuja na perspective, kwa mfano, wange hire mtu wa sales, not only kwa sababu ni revenue generating roles, kumbukeni. Maana yake hire from chuo. Unaenda unampoach mtu kutoka Smart Codes, Ogilvy, mtu ambaye ameshawahi kufanya vile vitu, ana necessary network, anajua jinsi ya ku commission based. Huna haja kumlipa. Unaweza kumchukua fractional, maana yake umchukui full time, unaambia sikiliza, you work for me 3 days a week, nakupa 50% commission. Whatever you bring in 50%. Target yako uniletee one website a week. One website a week tunafika ndani ya mwaka. Haya, tumehire sales representative wetu. Target ni 50. Average collection tuseme amefikisha target yake. Amefika kwa sababu kumbuka ni website 52 anataka kuletea kwa sababu wiki ziko 52. Tumpe discount ya ameumwa, amechukua likizo. Website 50 kama unavyotaka, average collected milioni 50. Nakupa wewe CH unaweza shilingi ngapi? Kumbuka tumesema tumpe, tumembana, umenegotiate naye, nitakupa commission ya 35%. CH unatengeneza shilingi ngapi? 32.5. Hapa hajaajiri mtu, ame save cost technically. Kwenye vitabu vyake akienda kwenye P&L, wow, very efficient. Lakini angalia ameinvest hapa, ameondoka na zaidi ya milioni almost twice, eh? Ame almost double just by getting the right person. The question will come, how you get the right person? Again, every investment you try. Ndio maana nikasema huyu unaenda, watu hawa ambao ni experts, they already have results. Yule mtu ana track record kwamba alikuwa anafanya hichi kitu, anafanya business development for companies kubwa kubwa. Na especially kwenye sales, mara nyingi ukienda hata kwenye hizi benki kubwa, mtu anampoach mtu kutoka NMB sio kwa sababu anajua, kwa sababu anapoach kile kitabu, ile network, yale mahusiano. Kwa hiyo kwenye sales hauchukui talent, unachukua kitabu cha mtu, network za mtu, mahusiano aliyojenga over the time, na hiyo ndo ina translate directly kwenda. Na ndio ndugu mgeni rasmi ana experience zaidi kuliko hili swala, kwa sababu amefanya startup na amefanya biashara, atakuja kutusaidia mbeleni hapo. Sasa mimi sidhani kama kuna presentation bila huyu mwamba.
Huyu mnaambia ni nani? Steven Bartlett, Diary of the CEO. Nadhani wengi, naomba ni kama dakika chache, bado niko on time. Tumsikilize.
The most important thing in business, as I've come to learn, is assembling the world's best group of people and then binding them with a culture that makes them do the best work of their life and selling them a vision. But everything in business, whether it's your marketing campaigns, your strategies, your sales performance, all of it is downstream from the quality of people you're able to assemble. And in my early career, I thought the game of business was me working really hard. And I thought that if I worked Saturday and Sunday, and if I had good ideas, then we would be successful. It turns out that the definition of the word company is group of people. And actually the first game that founders and entrepreneurs are playing is to assemble the world's best group of people. Now, if you agree with everything I've said, the way to understand if you are truly embodying and living it, if you truly believe it, is to look at your calendar and to look at how many hours in a given week you are allocating to this, because the truest definition of one's priorities is not lip service or what they say or what they aspire to, it is how they allocate their time. So I should see in your calendar that if you're a founder, you're spending 50% of your time in the pursuit of truly exceptional people. It is ultimately the game. Everything else is downstream. So that's what I'd say to founders, because I see in my own portfolio that like founders will say they think hiring matters, but when you look at how they're allocating their time, they're consumed with making a better product or marketing or something else, whereas actually that time should be spent further upstream.
Nadhani mmemwelewa. Huyu jamaa ana uwezo wa kusema hichi kitu kwa sababu yeye ni startup founder, ame business zake zimekuwa successful na ame invest into startup founders. So most of the time nikuuliza leo hii katika wewe ni CEO, sijakwambia uajiri, umecontact watu wangapi ambao unahisi kwamba hawa they can be my potential hires in the next 5 months? Do you know how huyu anavyopata biashara? Anaweza akatumia mwaka mzima tu, anakubembeleza tu, nataka ni invest kwenye biashara yako, nataka ni invest, lakini mwaka mzima. Kwa hiyo maanake wewe unaongea na talents wangapi katika wiki yako? Wewe kama CEO, so umeajiri, unaongea na talents wangapi uwapate kwenye database yako ili uweze kuja kuwahire mbeleni. Dakika 2 zimebaki. So closing thought, most Tanzanian businesses don't stall because of the idea, they stall because of the team. Tunaridhika. Na another thing that I've learned in Tanzania ni kwamba pia sisi wafanyakazi tunaridhika. Tunafika pale mazingira mabaya kufanya kazi, we don't leave, we do everything. Lakini what I'm fearful for you guys is the coming generation does not care. They would leave. Sasa hivi tunampiga picha yetu hayupo. Na hatuwezi kumfanya kitu chochote. Umeelewa? Na ni Gen Z. Si ndio? Lakini mwisho wa siku kizazi kinachokuja ambacho sisi tunaenda kukiajiri kikikuta tu culture haieleweki, wanalima, wanaondoka, kwa sababu wao wanasema daddy pays the bill. Baba amemlea vizuri, hana uoga wa kuattempt maisha. Lakini wale wa zamani walipata watu ambao wako loyal. Mtu anafanya kazi kwenye kampuni miaka 20, mazingira yawe mabaya, yawe mazuri, yeye anafanya kazi kwa sababu it's pride kufanya kazi. Sasa hivi pride ni kujiajiri. So lazima we have to think outside of the box in how we source talent, retain talent and grow talent. Asante.